Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Ni afueni kwa ajuza mwenye umri wa miaka 80 katika kijiji cha Siritanyi, wadi ya Msikoma, eneo bunge la Kanduyi, baada ya kusaidiwa kujenga nyumba baada ya nyumba alimokuwa akiishi kuanguka kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa humu nchini. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Siritanyi, wadi ya Msikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, tunashuhudia picha ya furaha na matumaini kwa ajuza huyu mwenye umri wa miaka 80 ambaye ameweza kupata nyumba mpya baada ya nyumba yake ya zamani kuanguka kutokana na mvua mkubwa. Akiwa ameketi kando ya nyumba mpya, ajuza huyu anaonekana kuwa na furaha na amejawa na shukrani kwa mhisani Emmanuel Nyongesa kwa kujenga nyumba hii mpya. Akiwa na furaha, ajuza huyu anaimba nyimbo za furaha na kwa kuwa hakuwa na maneno ya kusema, alibaki akisherehekea kwa nyimbo. Mzee wa kijiji Jane Rose Wekesa amesema kuwa ni jambo la busara kubwa kwa ajuza mwenye umri huu kujengewa nyumba mpya, hasa kwa kuwa alikuwa anapata shida kubwa kabla ya msaada huu.
Kwa majina yangu naitwa Jane Rose Wekesa, mimi ndiye village elder wa hii kijiji. Huyu mama alikuwa na shida mingi, na hiyo shida kweli nilikuwa najiwaza mimi mwenyewe. Kitu ya kwanza nikasema, sasa huyu mama tutamsaidia aje?
Akizungumza nasi, meneja mkuu wa shirika la Wapakala Foundation alieleza kuwa shirika hilo linajitolea kusaidia wale wasiojiweza.
Kwa majina naitwa Emmanuel Nyongesa Wabakala, founder of Wabakala Foundation. Lakini tulipata kilio kwamba kuna mama sehemu hii anahitaji usaidizi. Tukaamua kutransform maisha yake from this old house ile kunyuma yangu to a new house ile mbele yetu.
Mkurugenzi wa shirika hilo aliongeza kwamba pamoja na kujenga nyumba hii mpya, waliona ni muhimu pia kumpatia ajuza huyo godoro, kitanda na blanketi ili kumsaidia kujisikia vizuri kutokana na baridi la eneo hilo lililo karibu na mto.
Kitanda kule kwenye anakaa kwa mtu kijana wake analala chini. Tukasema sababu tunataka maisha kidogo isonge mbele, hapo mjengea anaendelea kulala chini, anaendelea kudhoofika, na ikaongeza na blanketi mbili.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.